Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninaamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kuendelea na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu na pia yani kutuletea ujumbe kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibia karibia ili tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Pendwa mtazamaji, siku ingine ambayo Bwana ametujalia nafasi ya kuwepo na tunashukuru kwa ajili ya yote ambayo ametenda kwetu, kutulinda. Tulilala na wengi hawakuweza kuamka, wengine katika barabara wakapoteza maisha yao, wengine kwenye vitanda vya wagonjwa. Lakini Bwana ni mwema, maana ametujalia hiyo nafasi tuamke, tuweze kusherekea nguvu zake na ushindi wake, na zaidi ya yote tutimize mapenzi yake. Kwa hivyo hatustahili kutembea kana kwamba ni sisi tumejifanyia hayo mambo yote. Zaidi ya yote tuzingatie huo upendo wa Mungu ambao ameonyesha kwetu. Ningependa tuangalie neno la Bwana asubuhi ya leo, na tutaenda kuanza mambo mengine ama jambo lingine ambalo litatuongoza kwa wakati ama kwa siku ambazo zimebakia ama zimesalia za wiki hii ama juma hili. Na hivyo basi main topic ama message title itakuwa ni spending time with God, kuwa na wakati na Mungu. Kuwa na wakati na Mungu kuna faida sana, ijapokuwa mara nyingine tunaona tukifanya shortcuts labda tutafaulu ama tuweze kujitoa katika hali fulani tujiweke ingine, na naweza kusema huo ni uongo wa shetani. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda kuangalia neno la Bwana kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 7 tunafika ule wa 11. Ningependa tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 7 tufike mstari ule wa 11. Biblia inasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema na kuikita nje ya marango, mbali na hayo marango, akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marango. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake. Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia umo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Nikiangalia mara tena kwenye kitabu cha Psalms ama Zaburi mlango ule wa 27 ama Zaburi 27 kwenye mstari ule wa 4, Biblia inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tunapoangalia neno la Bwana asubuhi ya leo, jinsi ya kutumia muda wetu na Mungu, spending time with God, haimaanishi ya kwamba nitatoka katika kazi zangu niende nikaishi kanisani. Maana vile vile kuna mambo ambayo yako ndani yangu na ninastahili kuyatimiza on daily basis. Kuna mambo ambayo lazima nifanye kazi nifikie. Lakini wakati huu tunaposema kutumia wakati wetu na Mungu, ama kutumia wakati ama muda na Mungu, inamaanisha nikae katika uwepo wake siku zote. Na katika safari ya Israeli, ya wana wa Israeli wakiongozwa na Musa, tunaona ya kwamba walipenda kutafuta mahali ambapo pametulia, mahali ambapo wamemtengenezea Bwana, na ndio tunaita ya kwamba, tunasema ya kwamba ni kwenye hema ya kukutania, mahali watu ambapo wanaweza kukutania. Japo kwa siku hizi tunayo makanisa ambayo tunatumia muda wetu kwenda pale at your own time. Unaenda pale, unazungumza na Mungu, anakunenea yeye. Kwa hivyo katika mambo hayo, unapoenda kunena na Mungu, tunaona katika hiyo hali wana wa Israeli wakienda na Musa anakuwa na mahali ambapo ni specific, mahali ambapo pana utukufu, ili aweze kuingia na kunena na Mungu. Na hivyo basi ningeona penda tukaweze kuangalia what are the benefits za kuwa na Mungu, benefits of spending time with God. Na jambo ambalo ni la kwanza, japo kwa yale mengine tutayaangalia pale mbele tukiendelea, lakini ninaona ya kwamba jambo la kwanza, wakati tunatengeneza muda wetu in the presence of God, when we spend our time in the presence of God, jambo la kwanza ninaona ya kwamba we experience glorious transformation. Kuna mambo ambayo tunaona pale na tunasema ya kwamba tuna experience, yani tunakuwa na mambo ambayo yanabadilisha our lives. Even mambo yetu ya kiroho yanabadilishwa sana, yanabadilishwa, yanageuzwa kutoka kwa mambo ya kale na tunawekwa mambo mapya ambayo yanashuhudia Na yanaonyesha nguvu za Mungu, yana mwenendo wa uweza na mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo nasema ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba katika hayo mambo Musa, kwa sababu ya kufanyika rafiki wa Mungu, ndiposa aweze kutumia wakati wake na Mungu sana, ili waweze kuwa pamoja. Yaani walikuwa marafiki kiasi ya kwamba they can share, they can talk, they can converse face to face. Wanaweza kuongea uso kwa uso. Na tunaona naye Joshua anafuata mwenendo huo huo. Wakati Musa alikuwa anatoka, naye Joshua anaingia pale. Na that's why we say when Moses returned with the new tablets, the people could not look at his face. It had become radiant because he had spoken to the Lord. Wakati ambapo unatumia wakati wako na maisha yako ama na mambo yako, utukufu wa Mungu ukiwa ndani yako, hata watu wataongopa na watakuongopa na watakuheshimu. And that's what happened to Moses. God told Moses that as his glorious presence passed by, he would put him in the cleft of the rock and cover him with his hand until he had passed. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, hata akaahidi lazima waje ama atakuja na wakutane. Kwa hivyo when you spend time in the presence of God, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuwa rafiki wako, na wewe katika mambo yale mengine yote, maisha yako yatabadilishwa, mawazo yako yatabadilishwa, na utaanza kufikiria mambo ya uweza wa Mungu. Utaanza kufikiria mambo ambayo yanaweza akakufanya uende mbele. Haijalishi uko wapi. Ukiwa katika neema ya Mungu ama uwepo wa Mungu, ama ukiwa pamoja na Mungu, ukimfanya kuwa rafiki yako, atakushindania. Na kama wewe ni kiongozi pia, utaweza kuwatambua wale watu wale wengine, na Mungu ataweza kukusaidia, na neema ya Bwana itakutosha. Mungu atubariki na akubariki akilibariki neno lake. Baba Mtakatifu, ni asante kwa ajili ya neno lako. Twahitaji kutembea katika neema yako na uwepo wako. Tubariki, tuzingatie mausia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Kutumia wakati wako vizuri na Mungu. Je, wewe unatumia wakati wako namna gani? Wakati wako unautumia ukiwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu ama unautumia namna gani? Unautumia kwa kumfanyia kazi, kumtumikia, ama unautumia namna gani? Ninajua ya kwamba umeweza na kuelimishwa vilivyo, na hilo fundisho litakuwa ni la msaada kwako, na maana umeweza na kujua wakati wako utaweza na kuutumia namna gani, utaweza na kukaa namna gani, ili ukaweze, yani hata na Mwenyezi Mungu akaweze na kufurahishwa nawe, maana wakati wako umeweza na kuutumia vema. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na Mungu atembee pamoja nawe, na Mungu akaweze na kubariki kazi ya mikono yako. Pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mungu akubariki, Mungu na endelea na kukuongezea mengi. Shalom.